Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize, teacher Konde Boy mjeshi, kwenye kazi zake kila siku mambo ni moto sana. Harmonize bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama mbili akiwa yeye na crew yake nzima, alafu siku hiyo ndio alikuwa anaenda kwenye press conference pale Palm Village. Alikuwa na lake jambo anaelezea mashabiki zake na anawaambia kitu gani kinaenda kujiri soon, vitu kama vile. Kapendeza sana mshikaji mmoja, wanasema kwamba Harmonize akiwa anavaa hivi, akivaa suti, akivaa nguo nzuri anapendeza sana, lakini akijiachia na mavesti manini kidogo inakuwa inakaa hakai fresh. Yupo na Mwijaku. Na Mwijaku sasa hivi siku ya jana akaweza kuonekana akiwa upande wa pili WCB na akakawa influencer wa Wasafi Bet na akapewa pesa. Sasa wanasema kwamba je, na mziki atakuwa anamshabikia Mondi au imebaki tu ni swala la biashara la hiyo Wasafi Bet, ikishaisha hiyo hakuna kitu kingine tena. Yeye kaposti hiyo picha Harmonize na kusema kwamba my people in Kenya, anaambia mashabiki zake kutoka Kenya kwamba sasa kinaenda kunuka, kinaenda kumana. My people in Kenya 254, your boy and the biggest gang will landing tonight, kwamba tunafika hapo ndani ya Kenya saa 3:20 Jomo Kenyatta International Airport. Extra ready for tomorrow Naivasha. Siku ya kesho kutakuwa na kitu kikubwa sana. Kesho kutakuwa na tamasha pale Naivasha, wakiwepo wakina Alikiba, wasanii wengi wengi kutoka Kenya, kina Harmonize watakuwepo pale, watakuwa wanakinukisha. Kwa hiyo Harmonize anawaambia mashabiki zake wa Kenya kwamba my people in Kenya 254, your boy and the biggest gang will landing tonight saa 3:20 Jomo Kenyatta International Airport, extra ready for tomorrow Naivasha Tembo, I can't wait. Afrovasha, Afrovasha tunatua Kenya kukimbiza. Baada ya kuwa ameposti hiyo taarifa kwamba saa 3:20 watafika pale Kenya kwa ajili ya kukinukisha, Mwijaku alikuwa ni mtu wa kwanza kuja kucomment, lakini amecomment watu wamekuja kumshambulia sana. Mwijaku amekuja kushambuliwa sana hapa kwa Harmonize, baada ya kuja kucomment na kusema kwamba kazi kazi one love brother, kazi kazi one love brother. Wewe akaja kwamba snitch mkubwa wewe, snitch mkubwa duniani nzima, wewe ni nyoka msaliti. Wanasema kwamba one love brother. Wengi wanaosema wewe ni msaliti siwaelewi kabisa. Mbona Konde Gang hakuna mkataba na mtu yeyote? Kazi yako ni kumtukana, eh? Huna mkataba wa kumtukana mtu. Wanasema kwamba una hekima sana Mwijaku. Wanaosema mambo ya utimu ni wapuuzi sana, lakini wewe endelea hivyo hivyo ili tuweze kuyaua haya mambo ya utimu. Wanasema nafasi nzuri kuendeleza mziki wetu. Wanasema kwamba punguza shobo mpuzi wewe Mwijaku. Wanasema Mwijaku hatimaye maharamia wamenunua chawa Harmonize na yeye siku hizi anajiita haramia. Wanasema kwamba nitakufuata huko uliko, nikuonyeshe. Okay. Wanasema kwamba mnafiki Harmonize jeshi hatikisiki. Wanasema kwamba huyu mshikaji ni mnafiki sana. Trust nobody. Huyu mwamba ni mnafiki. Wanasema kwamba kaka, naona umempa mkono Mondi, umekwisha kabisa. Wanasema kwamba du, Petro kama kamkana Yesu hivi kabla jogoo kuwika. Mwijaku ni mnafiki sana we kaka. Wanasema kwamba wewe hata ukiwa chawa ni sawa tu, lakini wewe hatukuamini kwa sasa. Wanasema msaliti mkubwa wewe. Wanasema hawataki, unajikomentisha unafiki tu, wewe ni msaliti. Sasa nyie usaliti wake kwa sehemu gani? Tatizo nyewe mashabiki ndio mnatengeneza timu. Hivi nyewe mnataka tu itokee tu, yani kwamba Tanzania hii matabaka yawepo, kwamba Wamondi ni Wamondi, wa Harmonize ni wa Harmonize, wa Alikiba ni wa hamna, no, muziki hauendi hivyo. Ndio maana wenzetu unaona kwa Burna Boy anapanda jukwani anamuita Wizkid. Wizkid anapanda jukwani anamuita Burna Boy. Unaona vitu fulani ambavyo ni fresh yani. Kwani kutakuwa na ubaya gani endapo Diamond siku moja anapanda jukwani anamuita Harmonize wanapiga show? Kwani wanakumbushia hata makwangwaru manini maniaje kitambo. Kwa nini msio proud na hicho kitu? Nyie mnataka tu mabifu ni nini? Kwa hiyo Mwijaku kuonekana yupo kwa Mondi imekuwa ni usaliti. Lakini Mwijaku mimi niwaambie ni mtu pekee ambaye ana ushawishi. Unajua Mwijaku ana ushawishi, anaongea. Anaweza kaongea ndio ikawa chachu ya Harmonize pamoja na Diamond wakawa tena washikaji. Harmonize akawa washikaji na Mondi, au Mondi na Alikiba akawa washikaji, kwa sababu yeye kila kona yupo. Yeye anaweza kama kiungo mchezeshaji akachezesha mechi ikafanikisha.
Mondi akawa na ushikaji na Alikiba, Alikiba akawa na ushikaji na Harmonize, Harmonize akawa na ushikaji na Mondi, hivyo inawezekana. Lakini sio kwamba eti ni usaliti, usaliti, usaliti. Wanasema kwamba tena mara 7 70, hata sio mara tatu tu. Yaani huyu hapa ni mnafiki. Amemkana kabisa. Eti amemkana, unaweza kumkana wapi jamani? Yeye kapata mchongo. Yaani mtu aache kuchukua dili kwa sababu eti yeye ni shabiki wa Harmonize. Wanasema kwamba ndio baba, ukweli unao, tuchape kazi sasa. Wanasema kwamba umetusaliti, lakini wanasema kwamba hauna hata aibu wewe, haramia mkubwa sana. Wanasema kwamba mwisho wa siku utapoteza kila kitu. Huyo ndo Diamond atakudump, alafu tena huku utakuwa umeshaharibikiwa. Kwa Harmonize will never do shit again. The respect he gave you now is the history. Be used and be dumped by Diamond Platnumz, lakini utaanza kulialia. Trust me, Mondi atakuja kukuacha. Trust me, utapoteza kila kitu. Trust me, ni swala la muda tu, ni swala la muda, tutaelewa ulichokifanya na kujigamba una akili eti una degree. Mpuzi mkubwa wewe, unaenda kuachwa kwenye mataa. Wanasema jamani, msichukie, hii ni swala la business jamani. Wanasema chagua moja tuache Konde, chagua mmoja tuachie Konde wetu. Wanasema kwamba team Konde Gang start campaign to unfollow this traitor from Monday next week. Huyu jamani mpuzi sana. Wanasema kwamba can you tell me what you feel, okay? Wanasema kwamba Mwijaku unakula kwa simba, analala kwa tembo. Eti Mwijaku anakula kwa simba, analala kwa tembo. Mambo ni moto. Wanasema kwamba huyu jamaa wanasema kwamba jamani, machao wote ni mashabiki wa Simba. Wanasema kwamba huyu Mwijaku shobo zake atakuja kupelekwa motoni kwa kweli. Wanasema kwamba Mwijaku ni genius sana, yani ni raha sana. Kila kona yupo, kwa Mondi yuko, kwa Harmonize pia yupo. Wanasema why everyone's always judge me after see my okay. Nishakuwa wengi sana, sijui vipi. Wanasema kwamba Hamu umependeza sana ise, wewe unavaa hivyo hivyo siku zote. Wanasema kwamba tembo kazini. Wanasema kwamba jamani, Hamo amependeza sio poa, Hamo kapendeza sio poa. Was the first time to comment. Wanasema kwamba Konde Gang for everybody, Konde Gang for everybody, mziki ni wetu sote. Wanasema kwamba tembo tunakubali kaka, tembo tunakubali kaka, big up sana. Wanasema kwamba mahaba ni uwe, mahaba ni garagaze, we love each other, love is a beautiful thing. Wanasema Mwijaku ona aibu wewe, ni mume wa mtu na mimacho hivyo ulivyotumbuka utafikiri cha wazia nataka kuuliwa. Hizo ni comment za watu kwa Harmonize baada ya kuambia mashabiki zake wa Kenya kwamba leo usiku saa 3:20 atatua pale Jomo Kenyatta International Airport kwa ajili ya show ya kesho ambayo imeandaliwa huko na si inaitwa Naivasha, si vitu kama sijaelewa, lakini ndio hivyo, ana taarifa shaibu zake mke wa kula.